Isaya sura ya 13. Mzigo wa Babeli ambao aliuona Isaya mwana wa Amozi. Muweke bendera juu ya mlima usio na miti, muwapazie sauti, mupungie mkono, waingie katika malango ya wakubwa. Mimi nimeagiza watu wangu waliotakaswa, nimeita vile watu wangu wa uhodari kwa ajili ya kasirani yangu, wenye kufurahi katika utukufu wangu. Kelele la wengi juu ya milima, kama kelele la watu wengi sana. Kelele kubwa la falme za mataifa waliokutana pamoja. Bwana wa majeshi anakusanya kwa vita. Wanatoka nchi ya mbali, toka upande wa mwisho wa mbingu. Bwana na silaha za kasirani yake kuharibu nchi yote. Pigeni kelele, kwa sababu siku ya Bwana ni karibu. Itakuja kama kuharibu toka Mwenyezi. Kwa sababu hii mikono yote italegea na moyo wa kila mtu utayeyuka. Na watafadhaika, uchungu na huzuni zitawakamata. Watakuwa na uchungu kama mwanamke aliye karibu na kuzaa. Watashangaliana wao kwa wao, nyuso zao zitakuwa kama ulimi wa moto. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya ghadhabu kali na hasira kubwa, kufanya nchi kuwa ya kuharibika na kuharibu watu wake wa dhambi wasikae ndani yake. Maana nyota za mbinguni na matangamano yake hazitatoa nuru yao. Jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha kuangaza nuru yake. Nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya uovu wao. Nami nitakomesha kiburi cha wenye majivuno, nami nitaangusha chini majivuno ya wenye ukali. Nitafanya mtu kuwa damani kuliko dhahabu safi, hata mtu kuliko dhahabu ya Ofiri. Kwa sababu hii nitatetemesha mbingu na dunia itatikiswa toka pahali pake, kwa sababu ya kasirani kali ya Bwana wa majeshi, na kwa sababu ya siku ya hasira yake kali. Na itakuwa kama vile paa aliyefukuzwa na kama kondoo wasio na mtu wa kuwakusanya, kila mtu atageuka kwa watu wake mwenyewe, nao watakimbia, kila mtu katika nchi yake mwenyewe. Kila mtu atakayeonekana atatobolewa, na kila mtu anayepatana nao ataanguka kwa upanga. Na watoto wao wachanga watavunjwa-vunjwa mbele ya macho yao, nyumba zao zitaharibiwa na wake wao watatiwa haya. Tazama, nitaamusha Wamedi juu yao, wasioona fedha kuwa kitu wala dhahabu hawapendezwi nayo. Na pinde zao zitavunja-vunja vijana na hawatahurumia mazao ya tumbo. Jicho lao halitahurumia watoto. Na Babeli, utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldea, utakuwa kama wakati Mungu alipoangusha Sodomo na Gomora. Hautakuwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake toka kizazi hata kizazi. Wala Mwarabu hatapiga hema yake kule, wala wachungaji hawatalalisha makundi yao kule. Lakini nyama wakali za jangwa watalala kule, na nyumba zao zitajaa na bundi. Mbuni watakaa kule, na mbuzi za poli watacheza kule. Na imbwa za poli watalia ndani ya nyumba zake kubwa, na mbweha ndani ya nyumba zake nzuri za wafalme.
Na wakati wake ni karibu kufika, na siku zake hazitaongezeka.